Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-2 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa sana baina ya Simba na Mbeya City. Ukiangalia Simba ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza chini ya kocha wao mkuu Robertinho Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil, lakini Simba wao ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 10 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza. Hii ni mara baada ya kusetiwa mpira na Clatous Chota Chama na yeye kuweza kuscore bao safi, lakini Mbeya City dakika 12 kupitia kwa Richard Ngodia akaweza kuipatia klabu ya soka ya Mbeya City bao la kusawazisha, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa bao 1 na Mbeya City walikuwa bao 1. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 47 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza aliweza kupiga mkwaju wa penati na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Hii ni mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kuchezewa rafu ndani ya boksi na Simba wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, na ndipo dakika 55 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea pasi kutoka kwa Sadio Ntibazonkiza akaweza kuscore bao la tatu kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine dakika 65 mchezaji wa Mbeya City Samson Madeleke akaweza kupewa red card. Hii ni mara baada ya kumchezea rafu mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini dakika 79 Aishi Manula akaweza kujifunga bao la kizembe na kuipatia Mbeya City bao la pili. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Mbeya City 2 Simba Sports Club 3. Sasa miongoni mwa tukio kubwa ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ni kitendo cha mchezaji wao nyota Clatous Chota Chama kutolewa dakika ya 33 na nafasi yake kuingia mchezaji Pape Ousmane Sakho. Tunaweza kushuhudia katika dakika hiyo John Raphael Bocco Adebayo aliweza kuomba sabu. Hii ni mara baada ya kupata majeraha na nafasi yake John Raphael Bocco Adebayo akaweza kuingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini muda huo huo kocha Robertinho Oliveira aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama na nafasi yake akaingia Kibu Dennis Kibudi. Na kwa upande mwingine watu wengi wakaweza kujiuliza kwa nini kocha huyu amtoe Chama katika dakika hizo. Ukiangalia ni mchezaji ambaye alicheza kwa dakika hizo 32 na kuweza kutoa pasi ya goli ambayo ni goli la kwanza. Lakini mara baada ya Chama kutolewa aliweza kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kwenda moja kwa moja katika lile benchi la ufundi la Simba, na wakati anatoka mashabiki wakaanza kumzonga kocha wa klabu ya soka ya Simba. Lakini Chama alionyesha ishara ya mguuni akimaanisha kwamba huenda kuna jeraha ambalo ameweza kulipata na kusema kwamba narudi. Na kweli Chama mara baada ya kuingia vyumbani dakika kadhaa akaonekana yupo amekaa katika benchi la ufundi na alikuwa akipiga story na mchezaji anaofahamika kwa jina John Raphael Bocco ambao wote walikuwa ndani ya uwanja. Lakini watu wengi wameweza kutafsiri kitendo cha Chama kutolewa na kocha ni kutokana na Chama jinsi ambavyo anacheza, yani Chama hana kasi na kocha Robertinho anapenda wachezaji wa kupresi sana, kama alivyomuingiza Pape Ousmane Sakho kasi yake ile, ndio kocha Robertinho Oliveira ni muumini wa wachezaji kama hao. Lakini Chama ameweza kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kusema kwamba yeye ni mchezaji na ataendelea kutii kile ambacho anaambiwa na kocha wake, na kama ni mchezaji anabudi kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa sababu mashabiki wanampenda na yeye ataendelea kuitumikia Simba pale anapopata nafasi ya kucheza. Lakini ndio hivyo, mpaka sasa haijafahamika zaidi kwamba Chama alitolewa akiwa na majeraha ama alitolewa kwa sabu ya technical sabu kwa kocha kuona ingizo watu wenye kasi. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kutokana na kitendo cha kocha kumtoa Chama na kuingia Kibu Dennis. Sabu hiyo unaiongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.